Anakuja Yanga akiwa kwenye mipango ya kukisuka kikosi chake kuelekea msimu ujao ambao Yanga inatarajiwa kushiriki michuano ya kimataifa. Kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi amesema anamtaka winga Mkenya Paul Were Oko. Kwa mujibu wa Nabi, anamfahamu vizuri winga huyo ambaye anaitumikia timu ya AO Diavolis UFC inayoshiriki ligi kuu ya Ugiriki, hivyo anaamini akitua kikosini kwake atasaidia kufikia malengo aliyonayo msimu ujao. Baada ya Nabi kupendekeza jina la winga huyo akitaka fasta dili lifanyike, inatajwa kuwa tayari kamati ya usajili wa Yanga imeanza mazungumzo na winga huyo ambaye atakuwa mbadala wa nyota wawili wa kimataifa ambao watatemwa mwisho wa msimu huu, Jesus Moloko na Chiko Ushindi. Licha ya Moloko kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Nabi, lakini inatajwa ameshindwa kuonyesha kiwango kilichotarajiwa, huku Chiko Ushindi akishindwa kabisa kuingia kwenye mfumo wa kocha Nasreddine Nabi. Chanzo chetu kutoka Yanga kimeliambia Sport Extra kwamba na nukuu, baada ya Moloko na Chiko kuwa miongoni mwa nyota ambao watafungashiwa virago mwishoni mwa msimu huo, tayari mbadala wao ameanza kutafutwa. Hiyo ni kutokana na kocha Nabi kusema anahitaji winga ambaye amemtaja Paul Were Oko, akisema anamfahamu vizuri, hivyo anamhitaji haraka. Kamati ya usajili tayari imeanza kufanya mazungumzo na winga huyo. Raia huyo wa Kenya ana sifa nyingi akicheza winga zote, kulia na kushoto. Awali walikuwa wameanza mazungumzo lakini hayakukamilika, hivyo Were akaendelea kubaki huko, na sasa ni suala la muda tu, kwani hata mchezaji mwenyewe tayari ameshaonyesha nia ya kujiunga na Yanga. Akizungumzia usajili, makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alisema kwamba na nukuu, bado sekretarieti haijakutana kuweka mipango ya usajili. Jukumu lote la usajili kwa sasa lipo chini ya kocha Nasreddine Nabi, alisema Mwakalebela.